Katika mwendelezo wa kujifunza masuala ya afya ya mwanamke na wanandoa kwa ujumla, tupate kujifunza na kufahamu madhara ya kufanya mapenzi kipindi cha hedhi kwa mwanamke. Kufanya mapenzi wakati wa hedhi ni kitendo cha kujihusisha na mapenzi na msichana au mwanamke aliye katika siku zake za kisichana. Kuna madhara mengi yanaweza yakatokea na kwa kawaida si mazuri kwa afya ya wote wawili. Hivyo kwa ushauri, huwa tunapenda watu wajali sana afya zao na si kudumaza na kuendekeza hisia, kwani hilo ndilo kosa kubwa za vijana wengi wa siku hizi. Zifuatazo ni baadhi ya madhara yanayoweza kutokea endapo wawili hawa wakafanya ngono wakati mwanamke yuko katika siku zake. Madhara kwa mwanaume. Haya ni madhara ambayo mwanaume anaweza akayapata akifanya tendo la ndoa mwanamke akiwa katika siku zake. Madhara ya kwanza ni kupata maambukizi katika njia ya mkojo hadi kwenye kibofu cha mkojo. Ya pili, maambukizi katika tezi dume, yaani prostatitis. Hii inaweza kuathiri mfumo wa uzazi wa mwanaume. Tatu, kuziba kwa njia ya mkojo. Nne, utasa au ugumba. Tano, ulegevu wa misuli ya uume na upungufu wa nguvu za kiume. Sita, athari mbaya ya kisaikolojia kwa kuwa anafanya tendo katika mazingira machafu, hali itakayompelekea kutolifurahia tendo kutokana na hali ya umajimaji, utelezi, harufu mbaya, harufu kali, na hivyo kuona kuwa mwanamke ni mchafu. Pia hali hii ikizidi inaweza kuathiri hata ufanyaji wa tendo katika siku za kawaida, sio za hedhi. Madhara kwa mwanamke ni yapi? Madhara ya kufanya tendo la ndoa wakati mwanamke yuko katika hedhi kwa upande wa mwanamke ni kama yafuatavyo: kupatwa na maambukizi viungo vya ndani vya uzazi kama vile shingo ya kizazi, mirija ya uzazi kwa ujumla wake. Anaweza kuwa na tatizo la pelvic inflammatory disease, tatizo ambalo linaweza kuathiri mfumo wake wa uzazi. Madhara ya pili ni maumivu makali ya tumbo, hasa kwa wale wanaopatwa na maumivu wakati wa hedhi, dysmenorrhea. Ya tatu, utokaji wa damu unaweza ukaongezeka zaidi kuliko vile inavyotoka kwa kawaida siku akiwa katika siku zake. Jambo la nne, madhara ya nne kwa mwanamke ni utasa au ugumba. Matatizo ya tano ni kuvimba kwa kuta za ndani za uke, kwa kuwa wakati wa hedhi zenyewe huwa tayari zimevimba au kutanuka. Hali hii pia itamsababishia maumivu kwenye uke wakati wa tendo la ndoa. Madhara ya mwisho kwa upande wa mwanamke ni madhara mbaya ya kisaikolojia. Mwanamke atahisi kuwa mumewe hamjali wala hampendi, bali anajali hisia zake za kingono na kwamba yeye anatumika kingono tu. Pia kuona kuwa mumewe ajali afya yake pamoja na maumivu anayoyapata, lakini bado huyu mume anataka kudu, yaani kufanya tendo la ndoa. Hivyo ni muhimu kuzingatia kuepuka tendo la ndoa au kufanya mapenzi kipindi mwanamke akiwa katika siku zake, ili wote kujilinda kwa mwanamke na mwanaume kuwa salama.